Mtazamaji, kama unavyoona mbele yetu tuko na Hakika Reuben, na ukizungumzia comedian ambao anafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii basi lazima umtaje Hakika Reuben jina lake. Hakika, inakuwaje mzee wangu?
Fair fair.
Bwana, huenda mtu anajiuliza leo kwenye tuzo za filamu Hakika huku imekuwaje tena ameingia kwenye hizo tuzo labda na anagombania na vitu kama hivyo, au uwepo wako hapa leo usiku ni nini hasa
Mi ni mtu mzito, sijaja kugombania, ila nimealikwa kama VIP.
kama VIP?
Yeah.
Una mchango wote kwenye Bongo Movie labda?
No, sijatoa mchango wote, lakini mi pia ni msanii. Mchango kwani walikuwa wanatoa michango jamani? Hii event ni ya kiserikali, serikali ndio imetoa pesa zake hapa. Kwa hiyo sijatoa mchango wote mimi, pesa yangu haijaingia hapa.
Unahisi labda ni vitu gani ambavyo Hakika anavyo mpaka imepelekea yeye kuwa mtu ambaye anahitajika leo usiku wa leo?
Heshima.
Heshima.
Huwezi ukaitwa sehemu ya heshima kama wewe sio mtu wa heshima. Yeah. Na pia nina kibali, nyuma yangu kuna Mungu ameachilia kibali.
Sawa. Hakika nikuulize labda swali. Ukipata nafasi ya kumpa ex wako zawadi, unaweza ukampa zawadi gani?
Msamaha. Yeah, wa kumsamehe mambo yote ambayo aliwahi kunifanyia basi. Hiyo ndo zawadi pekee.
Yaani kwamba mahusiano yarudiane, kwamba unamsamehe mnaendelea, au ni vipi?
Yaani hamna, sio kurudiana, yani msamaha kwamba it's okay, nimekusamehe, it's like hatujawahi kukoseana kwa jambo lolote. Yeah.
Una ex wewe?
Ndio, sasa wewe umri huu jamani, I'm 45 ndo utasema nimenanilia, nimekosa ex jamani. Mi ni mtu mzima. Kwa hiyo lazima nimeshapita sehemu nyingi wakati natafuta sehemu sahihi.
Sasa hivi umeoa kwenye mahusiano yako, upo kwenye uchumba au ikoje status yako?
Sio uchumba, mi ni mtu mzima, niko kwenye ndoa toka 2016.
Mbona tukuoni naye leo shemeji hapa, labda uenda kwenye
Sasa sio lazima niwe nazulula naye, kwani hii si kazi ya tu. Leo tupo kwenye kutangaza nini? Yani kwenye tuzo, sio siku ya kutangaza mwenza wangu mimi. Ipo siku nitaandaa nani shirikisho kama hili, nitamlaunch, mtamuona wote hapa.
inaelekea shemeji yetu hana wivu kabisa.
Sio hana wivu, kwani nikimleta hapa ndo kwamba nampenda? Hamna.
Ina maana labda wanawake wengine labda anaweza kusema sasa usiku saizi huko unakutana na watu wengi, labda vishawishi
Hamna, mtu kama ni muhuni, mtu kama hakupendi atakuchiti tu. Watu wanachitiwa, wanaachwa kitandani, anaenda kwa mtu mwingine. Sembuse nani, mi sio mchita kiasi hicho.
hivi. Hakimu, nikikwambia unitajie tabia za mwanamke material, yani wife material, mwanamke wa kuoa, unaweza kuniambia ni tabia zipi?
Tabia za kwanza, awe ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mtu akiwa na hofu ya Mungu, vitu vyote vinaingia hapo. Alafu ya pili ambayo inaendana kujumlisha hiyo, awe anakupenda basi. Huyo anakuwa wife material. Akiwa ana hofu ya Mungu afu anakupenda, oa. Mtu akikupenda, upendo uvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo yani uvumilia, uwe una hela huna hela atakuvumilia. Yeah.
Sawa, hivi ikitokea labda Loveness Tarimo akatamani kuwa kwenye mahusiano na Hakika Reuben, inawezekana hicho kitu?
Loveness sijamjua bana.
Yule mwanamke ambaye watu wanasema ana misuli sana yule.
Sasa mazungumzo tunazungumza tunakubaliana tu basi. Lakini sio kukubaliana kwenye kuwa kwenye mahusiano wakati ameshasema ana mtu.
Wewe muonekano wake vile vipi? Unauchukuliaje kwako kwa mara kwanza ulivyomuona?
Kwa mara ya kwanza nilivyomuona ilikuwa ni jambo zuri, kila kitu kipya ni kizuri. Ni story mpya, kwa hiyo ni jambo zuri.
Wewe kwa sababu watu wengi sana wanasema huyu kule anaweza kama mwanamke na vitu kama hivyo, misuli na vitu kama hivyo. Mara kwanza wewe hakuona.
Sasa yeye ameshasema ni mwanamke, wewe unapingaje? Nimekwambia mi ni mwanaume, wewe unasema mi mwanamke. How? Huo unakuwa ni ukichaa. Yeye kasema mwanamke, tunaishi humo.
Sawa, katika kiwanda cha comedy sasa hivi tumeweza kuona baadhi ya comedy wanakamatwa, wanapelekwa polisi, wanaambiwa walipe fine na kutokana labda kwenye mambo ya bodi ya filamu. Hili sakata la kukamatwa labda kuitwa serikalini kupewa baadhi ya sheria ufate, kwako halijawahi kutokea?
Ami nimeshajisajili kwenye Baraza la Sanaa na kazi zangu nyingi huwa nazipeleka huko. Hawawezi, serikali sio kichaa kwamba ikukamate tu from nowhere, hamna. Lazima kunakuwa na taarifa, wanakutaarifu, wanakuita. Kwa hiyo unapokaidi sheria ndio maana nguvu inatumika. Kwa hiyo huwezi ukakamatwa tu. Yeah.
Hivi unaweza kumshauri kitu gani yule kijana ambaye ana miaka zaidi ya 30 lakini anasubiria apate pesa labda ndo aingie kwenye ndoa?
Kila mtu ana taratibu zake za kufikia future. Kuna mwingine anasubiri apate pesa ndo aingie kwenye ndoa, mwingine anaingia anatafutia hela kwenye nani ndoa. Lakini utaratibu mzuri sana kwa kijana wa kiume, tafuta hela ndo uingie kwenye ndoa. Kwa nini? Mungu alimuumba Adamu kwanza. Mungu aliumba siku ya kwanza, sijui mvua, siku ya pili, sijui. Mwanadamu alimuumba siku ya ngapi? Ya sita, si ndio? Kwa hiyo alivyomuumba siku ya sita alikuwa amekamilisha kila kitu. Sasa vijana wengi saizi wanamuumba mtu siku ya kwanza, akishamuumba mtu ndo anaanza kutengeneza anga sijui nini. Kama mwanadamu angeumbwa siku ya kwanza afu kuna giza kungekuwaje? Angeumbwa siku ya kwanza mwanadamu afu hakuna nuru ingekuwaje? Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ili usilaumiwe.
Sawa, hakika unajua watu wanakuwa na favorite couple zao eh? Nikikuuliza wewe favorite couple yako sasa hivi ya watu, huenda watu maarufu, unaweza ukanitajia couple gani?
Ni Bikira Mariamu na Yosefu ni kapo nzuri.
Unasema?
Bikira Mariamu na Yosefu
Ndio couple yako nzuri.
ndo nice couple ninayovutiwa nayo zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante.